Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo sasa hivi watu wengi wamekuwa wakivizungumzia ni kuhusiana na live band, au sio? Na ukiachana tu na live band, je, live band inapigwa na nani? Sasa kutoka kwenye Retro Tour ya Diamond Platnumz ambayo ameifanya pale Dodoma Chinangali Park, ambapo of course ameweza kushirikisha wasanii kadhaa ili kusindikiza safari yake ikae vizuri sana, na baadhi ya wasanii ambao wameweza kuumiza kinoma noma kwenye show ya Diamond Platnumz kuna G Nako. Hii ilikuwa ni collaborate nzuri sana pamoja na Stamina. Wamepiga bonge moja la show safi kabisa, lakini pia kuna TID Mnyama, tunafahamu huyu bwana kwenye live band waga ni ana upeke yake kabisa na Top in Da, unafahamu eh? Sasa TID pia amepiga bonge moja la show, lakini kuna mchizi anaitwa Beka Ibrozama. E bana, mimi nadhani katika wote ambao wameimba live band pale, wameperform pale live fresh na vyombo, umchizi waachane naye kabisa. Tunafahamu uwezo wa Beka, the way ambavyo anaweza kuimba hata akiwa peke yake, anajua kuteka mioyo ya mashabiki. Yaani ni mkali tu in short kwenye masuala ya live band, huwezi kumfananisha na msanii yoyote hapa Bongo kwa mtazamo wangu mimi. Lakini mchizi mwingine hapa ni Malo. Maro bwana ameimba naye pia live band pale, japo sio hivyo sana kwa sababu watu wengi hawajawahi kumzoea kuimba hivyo, la amejitahidi kwa namna moja ama nyingine. Hizo ni baadhi ya show ambazo zimeweza kufanyika pale, na moja kati ya show kubwa sana ambao washikaji wengi mashabiki walikuwa wanaisubiria ilikuwa ni show ya Diamond Platnumz, na kama tunavyomfahamu Simba, the way ambavyo sasa hivi amejikita sana kwenye music live band, na hisi ndio soko la mziki wa live band, hasa kwenye kuperform, kuimba vizuri na mashabiki ni kuimba live band kuliko playback kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakizoea since day one. Lakini this time around tunaona hata wasanii wakubwa huko nje wamekuwa wakiimba sana live band wanapoenda kuimba na wasanii wao, I mean kwamba wakienda kuimba na mashabiki zao inakuwa ni nzuri sana. Na jana kabla ya show Alikiba aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram clip fulani hivi ambayo alikuwa akiimba mara ya mwisho pale kwenye fight, akasema ili uwe msanii mzuri, imba vizuri na mashabiki zako, au sio? Ndio kitu ambacho alichokifanya Diamond usiku wa kuamkia leo pale Dodoma Chinangali Park. Kusema kweli, kusiokuwa na iana, Diamond ameipiga bonge moja la show, show ya kwenda, yani kiasi kwamba hii inaitwa classic retro tour pale Dodoma. So ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanatamani kuvipata, miongoni mwa vitu ambavyo imekuwa ni surprise kwanza. Tunajua Diamond anajua kucheza vizuri na mashabiki, anajua kucheza na jukwaa, anajua kufanya vitu vikubwa sana. Kuna baadhi ya vitu tu vidogo bado vinamisi kwenye upande wake wa live, na anajitahidi. Unajua Diamond ni mtu fulani ambaye akiimba live band kuna radha fulani unaipata, lakini huwezi kumfananisha na mtu mwingine akiimba live band. Kwa mfano huwezi kumfananisha Alikiba na Diamond kwenye live band. Tunafahamu kabisa always Alikiba ni muuaji tu kwenye live band, au sio? Lakini kuna radha fulani tunaikosa kwa Ali, afu kuna ladha fulani tunaipata pia kwa Diamond Platnumz. Ni mtu fulani wa manjonjo sana, yani ana vionjo fulani vya kiviongeza kwenye live band yake, unapata kitu kikubwa sana, au sio? Bana, mimi nimekusogezea hii ni miongoni kutoka huko Dodoma ambayo yameweza kufanyika na baadhi ya wasanii, lakini pia mhusika mwenyewe wa show. Tunafahamu hii itakuwa ni show ya pili katika listi ya show zake Diamond ambazo anazifanya katika Retro Tour hapa Tanzania. Cha msingi wewe endelea kuwa hapa hapa, na hii ni Drama Media. Kwenye upande wako comment, dondosha comment alafu tukae sawa.